Hii itaweza kuturahisishia kufikisha elimu kwa wanafunzi wetu kwa urahisi na kwa wale hata ambao hawawezi kufika campus wakaweza kujifunza. Lakini pia tunaenda online kwa ajili ya kurahisisha accessibility ya materials, hasa hasa kama kukitokea majanga ambayo yanaweza kusababisha watu wasiweze kukutana uso kwa uso, basi waweze kujifunza kule waliko. Lakini pia tunavyofuata na matakwa ya mradi katika mitaala yetu ambayo tunatengeneza, ipo ambayo tunatengeneza mipya, lakini ipo ambayo tunafanya kuhuisha kwa ajili ya kuweka zile component za muhimu ambazo zimetakiwa na mradi, lakini sana sana ili ya kuwezesha wanafunzi kujifunza hata wakiwa mbali. Sasa sisi katika taasisi tuna platform tunayotumia maarufu sana inaitwa Moodle, na hii inawezesha wanafunzi kutumiwa hizo materials za kujifunzia, kuweza kupitia vitabu, kuweza kupatiwa majaribio na hata mitihani wakaifanya kokote waliko, lakini wakiwa tu na kompyuta zao ama simu zao za mkononi.
La internationalization aspect, kuifanya mitaala yetu iwe ya kimataifa, na hili nimelisema zaidi ya mara moja. Wanaotoka Kigoma tuna Daktari Sima, nadhani mmekumbuka nikilisemea hilo kwamba kampasi yetu ya Kigoma ni strategic. Tunategemea tuwa na wanafunzi wanaotoka pia kwenye nchi kama tatu hivi, DRC, Burundi, Congo, partner na watu wa Uganda pia ikiwezekana. Sasa mtaala wetu uwe wa kimataifa zaidi, kwamba akitumia huo mtaala akirudi kwake anaweza kuendelea kufanya kazi vizuri. Kuna swala la kwenda digital na ambalo tunaliongelea leo, ni vizuri pia tukaliona kwamba kwenye mitaala yetu iwe imekaa kidigitali zaidi.
Kama maktaba tunaweza kwa kutumia application tofauti tofauti. Kwa mfano, upande wa maktaba tuna kitu kinaitwa VuFind ambacho kutokana na mafunzo kupitia mradi wa HEET tunakwenda kuandaa application kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kuweza kupokea ama kuweza kutumia zile yale material ambayo tunayo maktaba wakiwa wako sehemu yoyote ile. Na hii inakwenda kurahisisha pia wanafunzi na watumiaji wa maktaba kutumia maktaba wakiwa sehemu yoyote ile kupata material wakiwa wanasoma. Hii inakwenda mpaka kwa walimu ambao wanatakiwa kuandaa kama ni masomo, kuandaa vitu vyote ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya kuwafikia wanafunzi, wanaweza wakaandaa wakiwa wako sehemu yoyote ile.
Huu mradi unaendeleza, kunakuwa na kipato ambacho ni endelevu, kunakuwa na namna bora ambayo tunakwenda kuongeza vipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kuongeza kipato katika taasisi ya uhasibu Tanzania. Kwa hiyo katika mradi huu tutanufaika kwa kiwango kikubwa, lakini pia tutawawezesha watumishi kupata uelewa na ujuzi katika maeneo ya namna ya kuandaa miradi ambayo itaongeza fedha kwenye taasisi, lakini pia itagenerate income kwa mtu mmoja mmoja.